Kwa majina naitwa Emuna Maria na ninafanya kazi na shirika la Women Action Towards Economic Development. Hizi siku mbili za mkutano huu wa watetezi wa haki za binadamu wanawake umeweza kuzungumza na kutarajia mengi sana, lakini kwa kifupi labda nikisema huu ni mkutano wetu wa pili ambao wa kwanza tuliweza kufanya kwa kukutana na wenzetu wa pande mbalimbali za Afrika Mashariki, na mara ya pili tukaufanya hapa nchini kwetu kwa kushirikiana, kwa kukutana na wadau wachache wa ambao wanaongoza mashirika ya haki za binadamu. Na pia sasa katika huu mkutano wetu wa tatu, lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia katika mikutano miwili tuliyokutana na wenzetu waliopata fursa mbalimbali za kwenda kwenye kuzungumza, kushirikiana uzoefu nje na ndani ya nchi, ni kitu gani tuweze kufanya kwa umoja wetu. Naweza kusema kwamba tumeweza kuona kwamba jitihada nyingi zinafanyika kwa mtu mmoja mmoja kwa kushirikiana, lakini kwa umoja wetu tumetambua kwamba mambo au vitu au vikwazo vinavyowakuta watetezi wa haki za binadamu wanawake kidogo vina uhitaji, au niseme si kidogo, lakini kuna umuhimu wa hili kundi likapata uangalizi wake wa aina ya kipekee niseme, ili tuweze kuwa na sauti ya pamoja zaidi, lakini pia kuweza kuwa na kutambuana tu si kimashirika, lakini kikazi tunazozifanya, lakini pia kuweza kuunganisha nguvu zetu ili tuweze pale inapotokea jambo tuweze kusaidiana kwa uharaka. Mfano tukisema kwamba labda kwa nini wanawake na wenyewe wanadhani wanatakiwa kuwa na kundi lao maalum, tuangalie tu hata kimaumbile mwanamke alivyoumbwa, tumeumbwa kitofauti. Tuangalie tu pia hata kimahitaji, mwanamke anayohitaji pia yako kitofauti. Lakini pia hata kiuelewa, tukiangalia ambao wachache wamepata nafasi ya kusoma na nafasi zao jinsi wanavyozitumia na jinsi wanavyojitahidi kufikia makundi mengine ni tofauti pia. Kwa hiyo kuunganisha hizo jitihada na kazi mbalimbali tunazofanya, wale wanaofanya na jamii, wale wanaofanya karibu zaidi na idara na sekta mbalimbali za binafsi au idara za serikali, na wale wanaofanya moja kwa moja kutetea kwa ujumla wake haki za binadamu, vipi tunakuja pamoja na vipi tunaweza kuunganisha nguvu zetu na vipi tunaweza tukasema kwamba sasa mwelekeo wetu na mlengo wetu katika kutetea haki za wanawake ni hizi hapa. Na cha msingi sana pia nadhani ni kuweza ku complement efforts ambazo zinatokea kwa upande mkubwa sana upande wa serikali yetu, lakini upande wa mashirika mengine makubwa ambayo yanafanya, lakini still tunafanya sana kipekee yetu peke yetu bila kujumuisha nguvu za pamoja. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu wa kuja na nguvu za pamoja na kuweza kuwa na mlengo mmoja wa kufikia malengo ambayo tunajiwekea kadri tunapozidi kwenda na kuwa na ukaribu wa pamoja.